Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana, ni mwinjilisti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, kwa majina yangu kama nilivyowaambia, tuombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, asante sana wakati kama huu tuko mbele zako Bwana, tunahitaji msaada wako, tunahitaji nguvu zako Baba, tusaidie Baba, tutetee, sisi ni watoto wako, tunahitaji neema zako na rehema zako. Mapepo yashindwe, kazi za kuzimu zishindwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kichwa cha somo kinasema wahubirieni mataifa utukufu, wahubirieni mataifa habari za utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wahubirieni mataifa habari za utukufu wake. Napo tunajifunza hicho kichwa cha somo, andika: wahubirieni mataifa habari za utukufu wake. Tunasoma katika Zaburi 96 mstari wa 3 mpaka wa 8. Tasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maandiko anasema wahubirieni mataifa habari za utukufu wake, na watu wote habari za maajabu yake, kwa kuwa Bwana ni mkuu, mwenye sifa kusifiwa sana. Haleluya! Yaani Yesu anaweza. Aliwabariki watu wengi, akawaponya watu wengi. Mkono wake mpaka leo tunauona upo. Ndugu yangu, naisikia neno hili. Amesema wahubirieni mataifa habari za utukufu wake. Yesu anaweza kati ya watu wote. Yesu anaweza kati ya wanaume. Yesu ni mwanaume. Tena kati ya watu wote ambao wamebarikiwa, Yesu wetu ana nguvu, ana mali zote. Maana anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Hapa duniani dhahabu nazoziona ni za mapepo, lakini mbinguni kuna majengo mazuri. Ndugu yangu, tuwahubirie habari za utukufu wa Bwana na maajabu yake anayoyatenda. Watu walikuwa na kansa wamepona, walikuwa na kisukari wamepona, walikuwa na mafarakano, walikuwa na wanaota ndoto chafu, walikuwa wana mitego kadhalika, wamepona kwa jina la Yesu, wala si kwa mafuta wala kwa maji wala kwa keki, bali kwa jina la Yesu. Yeye aliweza kuipiga, alimpiga Farao kwa mapigo na akaanguka Farao. Bwana Yesu asifiwe. Farao aliyokuwa amekukamata, amekuwekea kansa, amekuwekea kisukari, amekuwekea presha, amekuwekea mafarakano, kile unachokishika hakifanikiwi, amefunga baraka zako, amepanda mapando, roho ya kukataliwa, roho ya wasiwasi, roho ya kiburi, roho ya hasira, roho ya ugomvi. Haipiti siku mpaka ugombane na mtu, haipiti siku umemjibu mtu kunya. Hiyo roho vyote vimekwisha msalabani. Tunawahubiria habari za utukufu wake Bwana Yesu. Anaweza, hakika Yesu anawatetea wagonjwa, yatima, vipofu wote. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Basi tuendelee mstari ule wa 4 bado. Na hao hakuhofia kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya watu si kitu. Lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu. Mstari wa 6, heshima na azama ziko mbele zake, nguvu na uzuri zimo katika patakatifu pake. Mpeni Bwana enyi jamaa za watu, mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mstari wa 8, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka mkazingire nyua zake. Mwabudu. Mstari wa 10 na eti wa 10, mstari wa 9, mwabuduni Bwana kwa uzuri na utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. Semeni katika mataifa, Bwana ametamalaki, naam ulimwengu umethibitika utikisike. Atawahukumu watu kwa adili, mbingu na zifurahi, Nchi na ishangilie, bahari na ivume, na vyote vijazwavyo, mashamba yashangilie na vyote vilivyomo. Hebu sikia jina la Yesu jinsi lilivyo. Jina la Yesu linaweza, watu wa Mungu. Jina la Yesu linaweza. Ndugu zangu, Yesu yupo. Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anainua. Yesu huyu ukimtafuta katika roho na kweli anaonekana. Jiulize, yani tulikuwa wapi kama si Yesu, kama si mkono wa Yesu, kama siyo yeye aliyesulubiwa msalabani? Haki ya Mungu, Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahimu, tungelikuwa na hali gani kama asingelikuwa mwamba? Hey. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 Yesu ndiye. Oh, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye anaweza. Mwamba, Yesu ndiye mwamba. Oh, mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba. Hatikisiki kamwe, ni mwamba kweli kweli. Yaani ni mwamba kweli kweli. Watatuma magonjwa, presha, kila roho chafu, lakini zinakutana na mwamba ambao ni jina la Yesu Kristo. Zinakutana na moto ambao ni neno la Mungu. Zinakutana na upanga ambalo ni neno la Mungu. Linakata kweli kweli. Yesu wetu ni mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo Yesu ni mwamba. Chochote kitakachotumwa, Bwana wetu hututetea, Yesu wetu tupigania, Mwokozi wetu tulinda. Chochote hajalishi kitakuja kwenye ndoa, tutalitukuza jina lake. Anasema wahubirieni mataifa habari za utukufu wake. Jina lake linaweza kweli. Tumsifu Bwana, tumwabudu katika utakatifu. Tuache mawigi, mikorogo, makeup, michanganyo, viduku, mirege, uchafu wowote, manywele ya bandia, makope ya bandia, tuyatupe shimoni. Tuende katika utakatifu, tuvae vizuri, tufunike maumbile yetu, tufunge vichwa vyetu, tumwabudu Mungu katika roho na kweli, tulitukuze jina lake, maana yeye anaweza kweli. Yeye ni mwaminifu, tena ni mwenye rehema. Yeye hutupigania usiku na mchana. Inafika mahali tunachoka wanadamu kuomba, lakini hututumia malaika. Pasipo kuomba tunawekewa ulinzi. Ifika mahali tunatenda dhambi, tunamkwaza, utukufu unaondoka. Tulipaswa tutende yale matakatifu, lakini tumeshindwa kutenda matakatifu. Kabla jua halijazama tunakuwa tumeshamkosea, lakini yeye ni mwaminifu, hushuka tu na kutufariji na kuturudisha tunapoanguka na tusimamisha. Kweli yeye ni mwaminifu. Mwanadamu anaweza akakusahau, mwanadamu anaweza akakuacha, mwanadamu anaweza akakupiga, mwanadamu anaweza akakusukuma, mwanadamu anaweza akakutenga, lakini kamwe Yesu hawezi kukutenga. Watoto wa kuzaa wanaweza wakakuacha mama. Huyo unayemtegemea kwamba huyu ni mwema anaweza akakuacha, lakini Yesu hawezi kumwacha mtu. Akikukataa huyu, Yesu analeta mwingine. Akianza visa vyake na mikasa, Yesu anavuta mwingine. Kwa hiyo mambo yako yanaonekana yanasonga mbele, hayarudi nyuma. Mwambie Farao, sitarudi nyuma, ninasonga mbele, ninaelekea mji uliojaa maziwa na asali, Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Farao, nimeokoka, sitorudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeokoka, sitorudi tena Misri, naenda Kanaani.
Oh, waambie wachawi nimeokoka, sitorudi tena Misri, naenda Kanani. Waambie Farao nimeokoka, sitorudi tena Misri, naenda Kanani. Oh, waambie waongo nimeokoka, sitorudi tena Misri, naenda Kanani. Waambie Farao nimeokoka, sitorudi tena Misri, naenda Kanani. Naelekea Kanani, naelekea Kanani, naelekea Kanani, sitorudi tena Misri, naelekea Kanani, naelekea Kanani. Twende twende Kanani, twende twende Kanani, twende twende Kanani. Mwambie Farao nimeshaokoka, mwambie wazizi nimeshaokoka, jina la Yesu limeniokoa, jina la Yesu limenirehemu. Mwambie waongo, mwambie washerati, mwambie wale wote ambao tulikuwa tukikusanyika kwenye dhambi, tulikuwa tukiua, tulikuwa tunatoa mimba, tulikuwa tunaroga watu, waambie nimeokoka, sirudi tena, hata kama kwa shida, kwa tabu, haijalishi ni mazingira, nimelipata jina lililo sahihi. Moyoni, moyoni, moyoni mwangu nimempata Yesu tu, moyoni, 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 moyoni mwangu nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni, moyoni, moyoni mwangu nimempata Yesu, moyoni. Oh, moyoni Baba, moyoni, moyoni mwangu, moyoni, moyoni, moyoni mwangu nimempata Yesu tu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni nimempata Yesu tu, moyoni. Yaani ukimpata Yesu moyoni, ukilipata jina la Yesu likakaa ndani yako, likasimama jina hilo, na kuambia fahari. Yaani una wakati unatembea unajiona uko mbinguni, kumbe uko chini ya ardhi. Jina lile, jina ni lenye rehema. Acha tumsifie Yesu, anaweza. Acha tumsifie. Wengine wanasifia waganga kwa sababu hawajaingia ndani ya Yesu na kuona kilichoko, kuona uzuri wa Yesu, kuona fahari ya Yesu, kuona maziwa na asali. Wamezoea kunywa damu za watu, lakini kwa Yesu kuna maziwa na asali. Katika neno lake, katika maombi, katika neno lake tunashiba, tunakuwa hodari na moyo wa ushujaa, tunasimama katikati na kueleza habari za Yesu kwa utukufu wake. Anafanya maajabu, anaponya, anaokoa, anabariki. Yeye ni mwingi wa rehema. Jina la Yesu Kristo linaokoa. Ndugu zangu, Yesu wetu ni mzuri. Yesu wetu anakwambia, yaani yeye mstari ule wa 4 anasema kwa kuwa Bwana ni mkuu mwenye kusifiwa sana na kuhofiwa kuliko miungu yote. Maana miungu yote ya wanadamu, ya watu si kitu. Lakini Bwana ndiye aliyezifanya mbingu, heshima na azama ziko mbele yake. Mstari wa 6. Huo mstari wa 6, nguvu na uzuri umo katika patakatifu pake. Mstari wa 7, mpeni Bwana enyi jamaa mpeni Bwana enyi jamaa za watu. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Mpeni Bwana utukufu kwa jina lake. Leteni sadaka kazingire nyua zake. Mwabuduni Bwana kwa uzuri na kwa uzuri wa utakatifu. Tetemekeni mbele zake nchi yote. Yaani tunatetemeka hofu unapoingia katika neno, kwenye maombi, fumba macho yako. Usitaki, yani mwambie Mungu, sitaki kuonana na vitu vya mwili, ila nataka nikuone wewe katika ulimwengu wa roho. Unafumba macho yako, naomba mpaka unamaliza umefumba macho yako. Kama ni kupiga magoti unapiga, fumba macho yako, utajua Nataka uonane naye kwa saa ngapi? Namwambia nina haja na wewe Yesu, ninataka nionane na wewe, ninataka nikuone wewe, ninataka nizione nguvu zako, ninataka niyaone mamlaka yako, ninataka nitembee nawe, ninataka nikuone Bwana, jinsi ulivyo mzuri, jinsi unavyoweza, jinsi unavyotenda, jinsi unavyookoa. Ninataka nikuone Yesu Kristo, ninataka nikuabudu wewe, ninataka nilione jina lako, ninataka niuone uaminifu wako. Mwambie Yesu, ninataka nikuone. Ni wewe tu uliye mzuri, ni wewe uliye mtakatifu, ni wewe mwenye rehema, ni wewe mwenye nguvu. Ninataka nikuone Bwana, ninataka nikuone Bwana, ninataka nione uwezo wako, ninataka nizione nguvu zako. Nalisikia ya kwamba wewe upo, unaokoa, unaponya. Mwambie Yesu mahali ulipo mama yangu, mwambie kwamba Bwana, ninataka nionane na wewe. Nataka nifanane nawe, nawe, we nawe, nataka nifanane nawe, nawe, we Yesu, nina haja nawe Bwana, nawe, oh nawe, nataka nifanane nawe, na wewe Yesu, katika mwenendo wangu, nataka nifanane nawe, katika tabia zangu, nataka nifanane nawe, nataka nifanane nawe, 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 nataka nifanane nawe, na wewe Yesu, peke yangu siwezi, nawe, nawe, nataka nifanane nawe, na wewe Bwana, peke yangu siwezi, Baba nashindwa, vita ni vikali, peke yangu siwezi, nataka nifanane nawe, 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 nataka nifanane nawe, na wewe Yesu, Baba, vita ni vikali, Yesu, vita ni vikali, nashindwa mimi mwanao, nashindwa, nataka nifanane nawe, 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 nataka nifanane nawe, nawe Yesu, naja na wewe Baba, nawe, nawe, naja na wewe Yesu, na wewe Bwana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante sana wakati kama huu tuko mbele zako Bwana. Tumesikia maneno yako, asante Bwana. Mguse mama huyu, mguse baba huyu, mguse kijana huyu, mguse mtoto huyu Bwana, kwa kila mmoja aliyekwenda kulisikia neno, mpe maisha mema, mpe ulinzi, mpe imani isiyokuwa ya kawaida, aweze kuomba au akawe muombaji, maana unasema mpigeni shetani na atawakimbia. Bwana Yesu, ukashuka kipekee kaya kwenye roho za watu, waguse na kuwapigania Bwana. Vunja madhabahu za waganga wa kienyeji na wachawi, haribu kila roho zote chafu, madhabahu za kienyeji, rana na mikosi ndani ya familia zinazowatesa, roho za mafarakano na roho za chuki. Ninatuma moto wa Roho Mtakatifu, ninavunja ngome zote kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninahamisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninapindua kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatuma uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, shuka, shuka kipekee Bwana, shuka kwa uwezo wako, shuka kwa nguvu zako, shusha moto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Waponye watoto wako, wape imani thabiti katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Ndugu zangu, share ujumbe, sambaza neno la Mungu, usiache kushare na fanya kazi ya Mungu. Yesu yu karibu kuja. Ndugu yangu, unaposikia neno lolote likagusa moyo wako, usitake kula peke yako chakula, mrushie na mwingine. Ndio tunafanya huduma hivyo. Unabonyeza kengele, unampa maelekezo na yeye, na yeye akipenda mrushie mwenzake. Yaani fanya kazi ya Mungu. Leo hautasimama kuhubiri, lakini na wewe unaposhare na kusapoti kazi ya Mungu na kusambaza, na wewe tayari umefanya kazi ya Mungu. Karama ziko nyingi.
Sifikiri kusimama ndo kufanya karama tu au ndo kuwa na karama tu. Karama ziko nyingi, na wewe unapopata neno unamrushia huyu, tayari wewe umefanya uinjilisti, na huyu naye akafanya hivi, tayari umefanya kazi ya Mungu. Mbarikiwe sana watu wa Mungu, ninawapenda katika jina la Yesu. Amina.